Niliamka nikakuta vifungo kwenye nguo yangu ya kulalia vimepishana. Kulikuwa kuna unywele mrefu wa tofauti kwenye mto wangu. Nikajua ni unywele wa rafiki yangu. Nikaenda kuflash choo nikakuta tayari kimeshasafishwa. Nikakumbuka jana usiku nilikuwa nimeacha povu la sabuni. Nilipanga kuja kuflash lile povu asubuhi. Ina maana jana usiku niliamka kukojoa bila kujitambua. Nilipojiangalia kwenye kioo nikakutana na love bite kwenye mwili wangu. Nikamuuliza rafiki yangu kama alikuja kulala kwangu usiku. Akaniambia yuko nje ya mkoa. Nikahisi paka wangu alibonyeza batani ya kuflash choo. Nikahisi nimepaniki bila sababu za msingi. Nilipokuwa natoka kazini usiku, niliona kuna gari inayotumika kwa ajili ya utekaji. Ndani ya gari kulikuwa na mtu aliyevaa kininja. Sikuweza kuitambua sura yake, niliogopa, nikaanza kutembea haraka haraka. Ghafla yule mkaka wa kwenye ile gari akawasha taa. Gari ikaanza kunifuata taratibu. Niliogopa, nikakimbia kama Dodoma Marathon. Nilipofika ndani nikakutana na alama ukutani. Nikaipiga picha nikaiposti online. Niliuliza inamaanisha nini? Niliambiwa hii ni alama ambayo wezi wanaiweka kwenye nyumba za wanawake wanaoishi peke yao. Walinishauri niifute. Kuna mtu alikomenti kuwa inawezekana mwizi yuko ndani ya nyumba yangu. Comment ilisababisha ni paniki sana. Nikahisi kuna mtu amejificha chini ya kitanda. Ile naenda kuchungulia nikashtuka. Kumbe alikuwa ni paka wangu yuko chini ya kitanda. Upepo ukaanza kuingia ndani ya chumba changu kupitia dirishani. Ile naenda kufunga dirisha, sikuamini nilichokiona.
Je, dada yetu aliona nini upande wa pili? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na uhalisia unaowakuta single mothers wengi. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bano la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, angalia movie ndefu ndefu. Ukiangalia shorts utanifokea hapo kwenye comment, na mimi ni last born huwa sifokewi, nitapanic, nitapata hasira, nitafuta hiki kichannel wote tutakosa haya maburudani. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 100,000.